Hivi wewe mwenzangu mnaishije ishije hapa mjini? Maanake hapa bila kazi ujue ni kazi.
Bila kazi hamna kazi, ni kazi kweli. Mimi mwenyewe naishi nafikiri bila ujanja ujanja hapa. Kukaa na timing za mjini. Mbona huu mji ungekuwa ushanitapika sasa?
Kwa hiyo unaishije ishije rafiki yangu? Ina maana ushakuwa tapeli. Eh.
Sasa kwa tapeli, yani hiyo sasa utapeli si uhuni huu. Huu sio ujanja, huu ni uhuni.
Si inategemeana na akili ya mfanyaji wa hiyo shughuli.
Kwa safari hii mwezio? Naona kama nimepatikana vile. Unajua ni yu Nicole kanishika.
We.
Hey, sasa hivi kanifanya kama kibenteni chake yani. Usinione vimwembamba, ni mimi mzito niko kwa Nicole.
Ina maana mwenzangu unakula pazuri. Wacha bwana.
Kula pazuri? Simaanishi hivyo.
Eh.
Mimi pale ninapomaanisha unajua sasa hivi nimejiwekeza pale. Kama niko ndani namshikia shikia hivi. Nasafisha nyumba ile. Nakula kula vizuri. Najiweka yani kama kanifanya kama mtu fulani vile kukaa kaa kazi yangu kula kwa macho tu. Sio kama kula hivyo kama ni si ningetamba mjini.
Sasa ndo mahusiano gani sasa? Ndo mahusiano gani haya?
Kwani kuna mahusiano kama hivyo? Mbona kichwa chake kinakuwa kizito na wewe kuelewa? Kuna nimekwambia kuna mahusiano hayo? Pale sio mahusiano ya hivyo. Alichonichukua pale Nicole mimi ni kuishi tu pale. Kumlindia lile jumba pale. Na ule mjumba jinsi ulivyokuwa. Yeye aende akazule zule huko atafute tafute visenti nini hivi. Mimi nikubugia tu nikula na kusafisha safisha lile jengo. Yaani pale mimi nabembea bembea, oh, bembea mtoto na maza mwana kulia.
Kwa hiyo ina maana sasa hivi umeghairi yani. Umebadili gia ya angani, si ndo maana yake?
Wewe bwana usinitoe pumzi bwana wewe. Badili gani vipi? Mimi pale mwanzo nataka kidogo sasa hivi nimteke kwanza. Sio unajua plan zangu mimi. Sio unajua vizuri? Namteka yule namvuta. Nataka nijibebishe bebishe kidogo. Hakika sawa. Labda huko mbele mambo yatakuwa vizuri na mimi kitonga natiririka naye. Yeye kinaonekana nimeweka toto kidogo.